Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du. Wa idh qalat al-malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yakhtasimun. Bado tuko kwenye kisa cha familia ya Imran na maajabu yanayopatikana kwenye hichi kisa. Tulimalizia kuzaliwa kwake huyu Maryam na nadhiri aliyoweka mama yake wakati alipokuwa ni mimba. Alipomzaa akawa ni mtoto wa kike, akaona haendani na nadhiri aliyoweka, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake akamfanyia matukufu. Akasema dua ya mzazi wake Maryam Allah alikubali, na Maryam akakuzwa makuzi mazuri, akawa na afya njema na alilelewa na Zakaria. Baada ya hapo tukaona Zakaria naye alihusudu alichokiona na anajua uwezo wa Mola wake, na yeye akahamasika kuomba apewe mtoto mwema, na dua yake naye Zakaria ikakubaliwa, akapewa mtoto mwema. Katika aya tuliyomalizia kwenye darsa iliyoishia jana, Shekhe aliyetunga hichi kitabu anasema akatuwekea faida mbili kwenye aya tulizopita hapo nyuma. Kwenye maneno tuliyopita kuna faida mbili. Faida ya kwanza ni maneno ya huyu mama yake Maryam ambaye anaitwa ni Mama Hanna, aliyomuomba Mola wake. Ruya imepokewa au imesimuliwa hadithi anna Hannatu mraatu Imran, huyu mama Hanna mke wa bwana Imran, kanat ajuzan, alikuwa ni mzee mtu mzima, aqiran, tena ni tasa, kama alivyokuwa mke wa Zakaria, alikuwa mtu mzima tena ni tasa, katika umri wake wote wa ujanani hajapata mimba. Kwa hiyo katika simulizi za kihistoria naambiwa ruya imesimuliwa anna Hanna, kwamba huyu mama Hanna mraatu Imrana, mke wa bwana Imran, kanat ajuzan aqira, alikuwa na umri mkubwa, ni mtu mzima na ni tasa, hakuzaa huko ujanani kwake. Fabainama hiya dhata yaumin tahta dhilli shajaratin, siku moja huyu mama alipokuwa kakaa chini ya kivuli cha mti, idh ra'at ta'iran yut'imu furkhatahu, Akamuona ndege analisha kifaranga wake. Najua ndege wanavolisha watoto wao, toa chakula mdomoni akamuingizia mtoto wake. Na huyu mama naye huona kitendo kile akavutiwa moyoni mwake na akashawishika kumuomba Mola wake kwa kumuona ndege analisha mwanawe. Fahannat ila alwalidi watammanathu, ndege kikinda anavyonyenyekea kutafuta chakula kutoka kwa mama yake, mama ikamwathiri moyoni, na yeye akatamani lau angelikuwa na mtoto. Akamuonyesha mapenzi yake, akamlea kama yule ndege anavyolea mtoto wake. Waqalat, hapo huyu mama akasema, Allahumma inna laka alayya nadharan, ninaweka nadhiri kwako. Huyu mama mtu mzima amemuomba Mola wake kwa kusema, ninaweka nadhiri kwako Mola wangu, irrazaktani waladan, kama utaniruzuku mtoto, ana atasaddaqu bihi ala baiti almuqdis, mtoto wangu nitamtoa sadaka nimuweke kwenye Baitul Muqdis, yani ndo hiyo nyumba ambayo kwa wakati huo ndo kibla. Fayakunu min sadanatihi, awe ni muhudumu wa huo msikiti. Ukiniruzuku mtoto nitamtoa mtoto wangu sadaka awe ni muhudumu wa msikiti Baitul Muqdis. Thumma halaka Imrana, halafu baada ya huyu mama kuweka nadhiri yake, si muda mrefu mumewe akafariki. Imran mwenyewe ambaye ndo mumewe amefariki Imran, wa hiya hamilun, wakati huyu mama akishapata ujauzito. Kwa hiyo dua yake aliyoomba na nadhiri aliyoweka Allah alimkubalia. Lakini baada ya Imran kusababisha ujauzito kwa mkewe, hakuchukua muda mrefu akafariki bwana Imran. Wa hadha sirru nadhri, na hii ndo siri ya nadhiri aliyoisema yule mama, inni nadhartu laka, Allahumma, nimeweka nadhiri kwako, ma fi batni, kilichomo tumboni kwangu, muharrara, kiwe ni kitumishi cha nyumba yako ya ibada. Hiyo ndo faida moja imo katika dondoo za kihistoria. Wathaniyatu, na faida ya pili tunayopata, qala Ibn Kathir, mwanachuoni Ibn Kathir amesema, inda qaulihi ta'ala, pale alipokuwa anafafanua kauli ya Allah ya aya tuliyopita, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Zakaria ndiye aliyekuwa mlezi wa Maryam. Kwa hiyo kila anapoingia kwenye mihrabu ya Maryam, chumba ambacho mwenyewe hukaa akafanya ibada zake, Zakaria akiingia humo kumwangalia na kumjulia hali huyu mtoto, wajada indaha rizqa, hukuta riziki kwa huyo mtoto wa kike. Qala, kasema Ibn Kathiri, wal ayatu fiha dalalatun ala karamati al-awliya, aya hii muna dalili ndani yake tunayoipata sisi ya kutuonyesha makarama ya watu wenye walaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Auliyaullahi ni wale ambao wanaishi maisha ya dini na ibada. Allah huwa anawapa katika siri zake aina fulani za maajabu. Wa fi sunnati, katika sunna, yani kwenye history ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bihadha, kwa tukio hili au kwa jambo hili la makarama ya watu wakubwa, watu wa kheri, nadhairun kathiratun, kuna dalili nyingi zinazosaidia ukweli wa hili linalozungumzwa hapa, kwamba watu walio karibu na Allah huwa wana maajabu maajabu yao. Kwenye sunna yako ziko dalili nyingi zinazothibitisha hili. Wasaqa Ibn Kathiri akatiririsha hadithi bisanadihi, Na akazitoa kwa isnadi zake. Hii kasema fulani, kamsikia fulani, kamsikia fulani, inatokana na Mtume. Katoa hadithi kadhaa akaziwekea na isnadi zake. Moja katika hizo an Jabirin, inatokana na Jabir ibn Abdillahi, qissatul jafna, amesimulia kisa cha tray ya chakula. Siku hizi ndo mnaita tray. Zamani kulikuwa kuna vyano vya miti ndo vinawekewa chakula mle ndani yake. Alafu ikaja sinia ya shaba, bati, aluminium na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna kisa cha tray ambayo ndani yake huwekwa vyakula vingi, wakaandaliwa watu wakapata huduma ya chakula. Kwa hiyo ametaja Jabir ibn Abdillahi kisa cha hiyo sinia ya chakula, wa khulasatuha, na maudhui iliyomo kwenye hicho kisa, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama jaa, alishikwa na njaa siku moja. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallama jaan ayaman, Mtume alishikwa na njaa siku kadhaa, hakuwa na chakula cha kutosha nyumbani. Fadakhala ala ibnatahu, akenda kwa mwanawe wa kike Fatimatu Zahra, mwanawe Fatima. Yani Mtume kenda kwa mwanawe kuuliza, mwanangu, hamna chochote huko? Yasaluha ani taami, kaenda Mtume kwa mwanawe kumuomba chakula. Falam yakun indaha shay'un, na huko kwa Fatima nako hakukuwa na chochote. Si watu waliokuwa wakaweka stock za vyakula kwenye store, labda cha wiki cha mwezi, walikuwa wanaishi maisha hayo. Kwa hiyo yeye mwenyewe nyumbani hana chakula, kaenda kwa mtoto wake hakukuta chakula. Wa arsalat ilaiha jariyatuha, mjakazi wake akapeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mjakazi wake Mtume akapeleka kwa Fatima biraghifaini, vipande viwili vya mkate, slesi mbili za mkate, wa qit'atu lahmin, na kipande kimoja cha nyama, chinyango moja ya nyama, slesi mbili na nyama kipande kimoja. Fawadaatha fi jafnatin, akaviweka kwenye hiyo tray inayoandaliwa vyakula ndani yake. Thumma arsalat aljafna waqad imtalaat lahman wa khubza, baada ya kupeleka hiyo tray yenye slesi mbili za mkate na kipande kimoja cha nyama, basi ikarejeshwa kwa aliyeituma Fatima. Mtume kafanya maombi yake kwa zile slesi mbili za mkate na kipande kimoja cha nyama, akairejesha kwa mwanawe ikiwa ile tray imejaa mikate na nyama. Yani slesi mbili zimezaa mikate mingi na kipande kimoja cha nyama kikatoa vipande vingine vingi. Kwa hiyo kesi kama hizi anasema ziko nyingi katika sunna, kwenye history ya maisha ya Mtume, ya kwamba alikuwa wakati mwingine wa dhiki, basi humuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akafanya vitu kama hivi vinavyoonekana si vya kawaida. Kwa hiyo kwa hao wa zamani Allah aliwafanyia, na kwa huyu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema vitu kama hivyo vipo, vilitokezea. Tunaingia leo katika aya ya 42. Wa idh qalatil malaikatu, kumbusha ewe Muhammad katika kitabu chako malaika waliposema. Wa idh qalatil malaikatu, aliposema malaika kumwambia Maryam, ya Maryam, ewe Maryam, inna Allaha astafaki, hakika Allah amekuteua. Juu tunakotokea tumesoma aya inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Hapa specifically anaambiwa Maryam, na yeye pia ni katika walioteuliwa. Ya Maryam, ewe Maryam, inna Allaha astafaki, Allah amekuchagua wewe katika viumbe wake wengi, wewe una hadhi maalum. Wataharaki, na Allah amekutaharisha, amekutakasa, wewe ni msafi ukilinganishwa na wanawake wengine. Wastafaki, na amekuchagua au amekuteua, ala nisa'il alamin, wewe una nafasi ya juu ukilinganishwa na wanawake wa zama zako. Wewe ni bosi wa wanawake wengine, Allah amekupa nafasi kubwa. Kwa hiyo ilinde hii na hadhi uliopewa. Ya Maryamu, ewe Maryam, uqnuti li rabbik, dumu katika taa. Kunuti ni taa endelevu. Uqnuti hakuambiwa asome Allahumma hidina. Ya Maryam, ewe Maryam, uqnuti li rabbik, dumu kwenye maisha ya taa kwa Mola wako, kuwa mtiifu. Wasjudi, na ushikamane na sala, swali sana. Warkai maa rakiin, sijida na rukuu ni mambo yanayopatikana ndani ya ibada ya sala. Kwa hiyo sujudi na rukuu pamoja na wenye kufanya hivyo. Wewe una nafasi maalum, hufanani na wengine. Allah amekutukuza kuliko wengine. Kwa hiyo ienzi hii nafasi uliopewa kwa kuwa na taa ya kudumu na kudumu katika ibada, ukirukuu, ukisujudi na kurukuu pamoja na wenye kufanya hivyo. Dhalika min amba'il ghaib. Halafu Allah anamwambia mtume wake, dhalika min amba'il ghaibi, hizi ni katika habari za ghaibu. Mambo haya yalipotokea hukuwepo wewe, na watu wa sasa hawayajui haya. Hizi ni habari za zamani za ghaib. Nuhihi ilaika, tunakuletea kama wahi. Wama kunta ladaihim, wala wewe hukuwepo, wewe Muhammad hukuwepo kwenye wakati walipoishi hiyo familia ya Imran. Idh yulquna aqlamahum, pale walipotupa kalamu zao. Ayyuhum yakfulu Maryam, kupiga kura ya kumtafuta nani atakayemlea Maryam. Tumeambiwa hapa kwamba baba yake alifariki wakati mimba yake ilipokwisha kupatikanwa. Kwa hivyo mama Hana alikuwa ni mtu mzima na mtoto anahitaji matunzo, malezi na uangalizi wa mtu madhubuti, mwanamme. Waligombana watu katika familia ya Imrani, kila mmoja mtoto huyu alitaka amlee yeye. Kwa hiyo kutatua mzozo wa kugombania kwao mtoto, wakakubaliana basi wapige kura, itakayemwangukia kura yeye ndo atamchukua Maryam. Ndo wakapiga hiyo kura ya kutupa kalamu zao kwenye maji. Kwa hiyo yalipotokea hayo, wewe Muhammad, tunakupa hizi habari uwasimlie watu, lakini inajulikana fika wewe hukuishi zama hizo, haya huyaelewi. Iwe ni ishara kwa watu kujua kwamba haya mambo wewe unaambiwa, wahai umeteremshiwa. Zama hizo wewe huyajui yaliyopo, na haya huwezi kuyakuta katika nukuu za kihistoria. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum, hukuwepo, hukuishi nao watu hao pale walipotupa kalamu zao kutafuta ayuhum yakfulu Maryam, yupi katika wao achukue dhamana ya kumlea Maryam. Wewe hukuwepo, lakini unawasimulia mambo kama ulikuwepo. Wama kunta ladaihim, wala wewe hukuwepo, hukuishi nao, idh yakhtasimuna, walipogombana, walipogombania nafasi ya malezi ya mtoto huyo, hukuwepo, lakini unawasimulia watu. Itoshe kuwa hii ni ishara ya kwamba haya maneno wewe unashushiwa, hayatoki katika akili yako wala hujasoma katika maandiko yaliyoandikwa, kwa sababu mtume wetu alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Lamma dhakara ta'ala qissata wiladati Yahya ibn Zakaria, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutusimulia kisa cha kuzaliwa kwa Yahya mtoto wa Zakaria, Kimekuja kisa cha Yahya baada ya kuonyeshwa kisa cha kuzaliwa kwa Maryam. Baada ya kusimuliwa kisa cha Yahya mtoto wa Zakaria, tunarejeshwa kwenye Maryam. Lamma dhakara taala, baada ya kutaja Allah mtukufu qissata wiladati Yahya ibn Zakaria, kisa cha kuzaliwa Yahya mtoto wa Zakaria, min ajuzin aqirin, kutoka kwa mama mtu mzima tasa, wa shaykhin, na baba akiwa ndo huyo Zakaria ni mtu mzima vile vile. Ajuzin ni mtu mzima wa kike, shaykhin mtu mzima wa kiume. Kwa hiyo wazee wawili hawa wamepata mtoto. Kad balagha min alkibari itiya, mzee huyu alikuwa ameshafikia utu uzima mkubwa, kama tulivyoambiwa ana kiasi miaka 120 wakati alipopata mtoto wake huyu. Wadhalika bimuqtadha sinni alkauniya shay'un khariqu lilada, kwa muktadha wa umri wa binadamu wa kawaida, kutokana na sunna ya kimaumbile, kwa umri huu mtu kupata mtoto inakuwa si jambo la kawaida, ni jambo lililo nje ya ada, ni miujiza. Kwa hiyo baada ya kupewa muujiza huo wa watu wazima kupata mtoto, aqabaha bima huwa ablagh, Allah amefuatisha maneno kwa kutupa kisa kilichokuwa ni ablagh, yani kimefikia upeo zaidi kuliko hayo maajabu ya watu wawili kupata mtoto. Wa arwa, alafu ni kitu cha kuvutia mno, wonderful, ukilinganisha na hicho kilichosimuliwa. Fi kharqi aladati, katika kukiuka kwake taratibu za kimaumbile au ada. Ajabu nyingine ni hii inayotajwa hapa sasa hivi. Fadhakara qissata wiladati almasih, Allah anatutajia kisa cha kuzaliwa Masih Isa ibn Maryam, Isa mtoto wa huyu Maryam. Ni jambo la kawaida la kimaumbile, lakini limekhalifu ada ya hayo maumbile. Maryam ni mtoto wa kike, kapata ujauzito, lakini si kawaida mtu kukaa tu mwenyewe mwenyewe akapata ujauzito, wakati inajulikana utaratibu ni kwamba panapatikana mtoto baada ya kuchanganyika mbegu mbili, ya kiume na ya kike, kwa kuingiliana dume na jike. Allah amesema katika sura ya Suratu Ashura aya ya 10, Fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye mvumbuzi aliyeumba mbingu kwa mara ya kwanza bila ya mfano aliyouona pahala, akaweka na alivyotaka kuviweka mbinguni. Akaumba na ardhi kwa mara ya kwanza bila ya kukopia mfano mahala popote, akaviweka alivyotaka kuviweka katika ardhi. Fatiru ni mvumbuzi anayefanya kitu kwa mara ya kwanza. Allah ndiyo aliyevumbua mbingu na ardhi. Fatiru samawati wal ardi. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah huyu aliyeumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini, ndiye aliyekufanyia nyinyi binadamu mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, na wanyama wote kawafanya hivyo hivyo, madume na majike. Yadhraukum fihi, munazaliana mnakuwa wengi kwa sababu ya utaratibu huu. Jike maumbile humsukuma, zikaja siku akatamani dume, mbegu zinataka fertilization, basi mimba inapatikana. Wanaumbwa viumbe wapya baada ya kuingiliana dume na jike. Yadhraukum fihi, Allah anakufanyeni kwa wingi, anakuzalisheni muwe wengi nyinyi binadamu na wanyama, wadudu, ndege na kila kitu. Laisa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na chochote mnavyovijua hapa ulimwenguni. Wa huwa samiul basir, hali ya kuwa anasikia na anaona. Kwa hiyo mpaka papatikane hizi sababu, dume na jike waingiliane, panapatikana mimba, Anazaliwa kiumbe mwingine kama hawa walioingiliana. Maryam halikupatikana hilo, apata ujauzito mwenyewe peke yake kwa uwezo wa Allah, akazaa mtoto mwema mwenye akili mwanamme, akaitwa Isa ibnu Maryam, Isa mtoto wa Maryam. Kwa hiyo lile la Zakaria na mkewe kwa sababu ya umri mkubwa tu na utasa ni dogo kuliko hili ukililinganisha. Hili ni ajabu zaidi kuliko lile. Leo tutasema mzee bado wamo, nguvu wanazo, mbegu zinatoka. Lakini huyu mwanamke hizo mbegu miaka mingi, mbona ujana wake wote katumia, hazikupata mtoto. Lakini Allah akaja akawapa alipotaka uzeeni. Lakini hili la Maryam kupata mtoto hili ni kubwa zaidi. Ndio maana akasema hili ablaghu wa arwa'u, hili limepitiliza kuliko lile la mwanzo, na hili ni ajabu zaidi kuliko lile la mwanzo. Fi kharqi aladati, katika kupindukia taratibu za ada ya kimaumbile. Fadhakara qissata wiladati al-Masih, Sayyid al-Masih Isa. Kwenye aya hizi Allah anatutajia kisa cha kuzaliwa mtukufu huyu bwana katika zama zake kwa watu wake, Almasihu Isa ibn Maryam. Kazaliwa Isa min ghairi abin, bila ya baba, kazaliwa na mama pekee. Wa hiya shay'un a'jabu min al-awwal, hili ni jambo la ajabu zaidi kuliko la mwanzo. Walgharadu, na makusudio ya sisi kupewa somo hili, walgharadu min dhikri hadhihi alqissa, makusudio ya kusimuliwa sisi kisa hichi, arraddi ala nasara, ni kuwajibu manasara wa Kristo, alladhina da'u uluhiyati Isa, alladhina da'u uluhiyati Isa, wanajibiwa wa Kristo wanaodai uungu wa Isa. Wamemtukuza sana, wakapitiliza katika kumsifu, wakamwita Mungu mkuu na mwokozi wetu, au wengine wakasema ni mwana pekee wa Mungu, wengine wakasema ana hisa katika nafsi tatu za Mungu, moja ni yake. Yote hayo ni uzushi, hakuna dalili kwenye kitabu chochote katika vitabu vilivyoshushwa kutoka mbinguni. Basi ni mapenzi yao na kupindukia mipaka katika kusifu, kwa sababu kazaliwa bila ya baba, basi atakuwa babake Mungu. Ndo kikatiririshwa hichi kisa. Kusudio tunafundishwa sisi viumbe uwezo wa Mungu. Allah hufanya lolote anapotaka wakati wowote, hashindwi na jambo. Kwa hiyo kufanyika hili kwa sura hii haina maana huyu ni Mungu au mtoto wa Mungu au ana hisa katika nafsi za uungu. Ni kiumbe kama viumbe wengine, kazaliwa kwa uwezo wa Mola Muumba anayeumba kila kitu. Fadhakara, akataja Allah subhanahu wa ta'ala wiladatahu, kuzaliwa kwake huyu mtoto Isa, min Maryam albatuli, kutoka kwa Maryam ambaye alikuwa ni mwari mdogo, hajapata kuolewa, hamjui mwanamme. Dalilun ala bashariyatihi, kule kuzaliwa na mwanadamu mama mwanamke ni dalili ya kwamba huyu ni binadamu kama binadamu wengine. Ulimwengu wa sasa uliokwenda mno katika sayansi na teknolojia, watu wanao uwezo wa kumtoa mtoto bila ya baba, kwa sababu ya kuichukua mbegu ya baba wakaipachika kwa mama. Hajaingiliwa na mwanamme, lakini mbegu ya mwanamme inaingizwa kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke na mimba inatinga na mtoto anazaliwa. Watu wanafuga kuku, ng'ombe. Kuku wanataga mayai wala hawajaingiliwa na jogoo, wanashusha mayai kila siku. Lakini ng'ombe unaambiwa kapandishiwa kwa shindano, hajapandishiwa kwa dume. Wanafanya watu siku hizi. Sasa aliyeumba atashindwaje Kutengeneza sababu ndani ya tumbo la mwanamme, kiumbe wake, tumbo la mwanamke, kiumbe wake mwenyewe, akampatisha ujauzito. Kwa hiyo kuona jambo nyinyi kwamba si la kawaida, basi msipindukie mipaka katika kusifia. Tunafundishwa kwamba huyu ni mwanadamu wa kawaida na mama yake mnamjua, kazaliwa kwa njia ya kawaida ya uzazi. Kwa hiyo kuzaliwa kwake huyu na mama peke yake, tunafunzwa sisi kwamba huyu ni binadamu, kazaliwa kama wanavyozaliwa wanadamu wengine. Wa aqabahu bidhikri ma ayyadahu bihi min almu'jizati. Aya hapa zikatutajia visaidizi vilivyotumika mpaka akapatikana huyu mtoto, ambavyo visaidizi hivi kwa binadamu wa kawaida inakuwa ni miujiza kwao. Hii ni miujiza imefanyika ikasababisha kupatikana mimba kwenye tumbo la mwanamke ambaye hajaingiliwa na akapata mtoto. Liyushira ila risalatihi, ameyafanya haya Allah subhanahu wa ta'ala kuashiria utukufu na utume aliyompa kiumbe wake huyu. Kamuandaa awe mtu mtukufu na kamleta kwa njia hiyo kwa mujibu wa mazingira ya wakati ule, iwe ni somo kwa watu wenye akili. Wa annahu ahadu rusuli alkiram, huyu Isa amekuwa ni mmoja katika mitume wa Allah watukufu. Alladhina, mitume ambao adhhara Allahu ala aidihim khawariqul adati, kwa kupitia uwepo wa mitume hawa Allah amedhihirisha miujiza yake mingi ya kufanya mambo ambayo yanatoka katika utaratibu wa kimaumbile wa kawaida. Huyu Isa mwenyewe kazaliwa kimiujiza, lakini na yeye alipokwisha kuwa mkubwa kafanya miujiza mingi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaisa lahu shay'un min awsafi rububiyya, kufanya aliyoyafanya au zile sababu za kupatikanwa kwake yeye, hamna chochote cha kukufanyeni nyinyi mtengeneze sababu za uungu wake, sio Mungu. Mungu ni mmoja aliyeumba sisi sote, na huyu ni mmoja katika viumbe wake. Wa idh qalatil malaika, kisa cha kuzaliwa kwa Isa kinaanza hapa. Wa idh qalatil malaikatu, wakati huu Maryam ameshakuwa mtu mzima, yani keshapata ukubwa, ni mtu mzima anaye uwezo wa kuolewa akapata mtoto. Lakini alikuwa ni mtu mwema kama alivyoombewa, ni mtu wa ibada sana alikuwa. Wa idh qalatil malaikatu, kumbusha katika kitabu hiki ewe Muhammad, malaika waliposema au aliposema, atakuwa ni Jibril alayhi salam. Alisema malaika kumwambia Maryam, ya Maryamu, ewe Maryam, inna Allaha astafaki, wewe si katika watu wa kawaida, Allah amekuteua wewe, una hadhi yako maalum. Wataharaki, na Allah amekutaharisha wewe, ni mtu msafi, uheshimu usafi wako. Wastafaki ala nisai alalamin, amekuteua wewe Allah uwe juu kuliko wanawake wengine wa ulimwengu wako wa zama zako hizi. Wewe ni mtu una heshima kubwa, kwa hiyo ilinde heshima yako, wajibika kwa mujibu wa heshima yako. Udhkur, hebu taja ewe Muhammad katika kitabu chako hiki, waktu qauli almalaikati, wakati malaika alipotoa kauli akasema, ai Jibril alayhi salam, manake malaika huyu ni Jibril. Jibril kwa amri aliyopewa, agizo alilopewa, aje amwambie huyu mja wa Allah, ya Maryam, ewe Maryam, inna Allaha ikhtarak, Allah amekuchagua, min baini sairi nisai, miongoni mwa wanawake wengine umechaguliwa weye. Fakhassaki bilkaramati, ameweka specialization zake kwako ili aweke kwako au kupitia wewe matukufu yake. Kuna matukufu mengi Allah anataka ayaonyeshe kwa kupitia wewe. Kwa hiyo wewe si wa kawaida. Jua cheo chako, jua hadhi yako, uifanyie kazi nafasi uliopewa vizuri. Istafaki Amekuteua Allah. Wataharaki, na amekusafisha wewe ni mtu msafi. Kwa hiyo jijali, jiheshimu, jilinde, vaa uhusika kamili wa nafasi uliopewa. Amekutoharisha Mola wako. Minal adnasi, kutokana na zile takataka za tabia mbaya na mambo mengine. Wal akdhari, na mambo ya uchafu, wewe Allah amekutakasa nayo. Wa mimma tahamaki bihi alyahudu min alfahisha, Allah pia amekutakasa na atakutakasa kutokana na tuhuma walizokutuhumu nazo Mayahudi. Mara nyingi huwa tunasema Mayahudi wanamtukana Mama Maryam kusema kachepuka wakati wa ujari wake akapata mimba ya peke yake. Kwa lugha ya sasa itakuwa inaitwa mimba ya utotoni. Na mtoto wake aliyemzaa ambaye ndo huyo Masihi, Mayahudi hawamkubali, wanasema ni mwana wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo Allah hawezi kumpa heshima ya utume mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo Mayahudi hawamtambui Isa. Wakristo wenyewe ndo wanamtambua na wamepitiliza katika kumsifu mpaka wakampa uungu. Lakini ni kiumbe wa Allah, na kwa mujibu wa mazingira ya wakati huo Allah alikuwa anataka kuipa dunia lesson, wasome waone uwezo wake, si zaidi ya hapo. Lakini ni kiumbe wa kawaida. Kwa hiyo Allah akamwambia, yaliyojiri yaliyopo mbele yako yasikuhuzunishe. Allah atakusafisha, atakutakasa na tuhuma zote wanazokupa Mayahudi na machafu yote wanayokusingizia. Allah mwenyewe atakutakasa, atakusafisha. Wastafaki ala nisai alalamin, na Allah amekuteua wewe juu ya wanawake wengine wa zama zako hizi unazoishi. Ikhtaraki ala sairi nisai alalamin, Allah amekuchagua wewe juu ya wanawake wengi waliopo kwenye zama zako. Nafasi hii umepewa wewe. Litakuni madhharu qudratillahi, ili wewe ndo uwe kielelezo cha kuonyesha uwezo wa Allah. Fi injabi waladi biduni abin, Allah anataka auonyeshe ulimwengu wa zama zako kwamba atamleta mtoto bila ya baba. Mtoto atazaliwa na mwanamke bila ya sababu ile ya kawaida iliyozoeleka ya kuwepo baba. Weye Allah atakufanyia hilo au amekufanyia hilo. Ya Maryam, ewe Maryam, malaika anamwambia Maryam, ya Maryam, ewe Maryam, uknuti li rabbik, weye dumu kwenye taa, kaa katika mstari wa ibada, umwabudu Mola wako, kuwa na taa endelevu kwa Mola wako. Alzimi ibadatahu wa taatahu, dumu kwenye kumwabudu Mola wako na kumtii kwenye maagizo yake. Shukran ala istifaihi laki, kufanya ibada sana na kumkumbuka sana Allah itakuwa unaonyesha shukurani yako kwa jinsi alivyokuteua. Ushukuru uteuzi aliyokufanyia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumkumbuka sana na kwa kumwabudu sana na kwa kutii agizo au maamri yake, maamrisho yake. Wasjudi warkai ma'arrakiin, na usali sana pamoja na wenye kusali. Yani salli lillahi, shikamana na sala kwa ajili ya Allah, ma'al musallina, pamoja na wenye kusali. Usiache sala, usidharau sala, sali, mkumbuke sana Allah, tii amri za Allah, yani soma kitabu na ukifanyie kazi maagizo yake. Halafu Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhalika min amba'il ghaibi, haya tunayokuambia ni katika matokeo ya zamani ya ghaibu, mambo ambayo hawayajui watu wengine. Nuhihi ilaik, tunakusimlia, tunakuletea kama wahi. Hadha alladhi qasasnahu alaika, haya tunayokusimlia Muhammad, min qissati imraati Imrana, kuanzia kisa cha mke wa Imran, wabnatuha, na mtoto wake wa kike Maryam, wa min qissati Zakaria, na kisa cha Zakaria.
Wa Yahya, na kisa cha Yahya, innama huwa min ambai lghaib, hizi ni habari za ghaibu. Wal akhbaru lhamma, na hizi ni habari muhimu kwa ujumla wake. Allati, habari ambazo auhaina biha ilaika ya Muhammadun, tunakupa wewe kama wahai ewe Muhammad, ma kunta taalamuha min qablu, kabla ya sisi kukusimlia hukuwa unajua habari hizi. Habari hizi hukuwa ukazijua, hawajasimlia watu wako pahala ukasikia, kwa mara ya kwanza ndo tunakusimlia sisi. Mambo haya yalitokea juu ya uso wa ardhi, si habari za kutunga, ni matukio ya kweli, lakini ya zamani, hakuna anayeyajua ila Allah ndo mjuzi wa yote. Wama kunta ladaihim, na wewe hukuishi zama hizo, zama za watu tunaokusimlia. Ma kunta ladaihim, hukuwepo katika uhai wakati huo wa watu hao. Idh yulquna aqlamahum, pale walipotupa kalamu zao kwa kupiga kura. Ayuhum yakfulu Maryam, kumtafuta yupi kati yao achukue jukumu la kumlea Maryam. We hukuwepo. Yani ma kunta indahum, hukuwa pamoja nao. Idh yakhtasimuna, walipokuwa wanazozana au wanagombana. Wayatanafasuna, na wanashindana, kila mmoja anataka nafasi ya mbele apewe yeye umuhimu. Ala kifalati Maryam, katika suala la kumlea Maryam. Hina alqau sihamahum, pale walipotupa kura zao. Lilqari'ati, kwa ajili ya kutafuta nani bahati yake itakubalika. Kullun yuriduha fi kafanihi, kullun yuriduha fi kanafihi wa riayatihi, watu wote waliokuwepo pale walikuwa kila mmoja wao anataka nafasi hiyo, mtoto huyu akae naye yeye, amlee yeye, amtunze. Sasa mzozo ulikuwa mkubwa, kila mmoja anasema mimi ninastahiki zaidi kwa sababu mimi na yeye tuko hivi, mimi na baba yake tuko hivi, mimi ndo ninastahiki kwa sababu. Wakasema kuondosha mzozo, basi tupige kura. Wakapiga kura ya kutupa hizo kalamu zao kwenye maji. Wama kunta ladaihim, na wala wewe hukuwepo hapo mbele yao, hukuishi zama hizo. Idh yakhtasimuna, walipogombana. Si ugomvi wa kwamba wapigane, lakini ni ugomvi wa kugombania, kila mtu anataka nafasi ya kwanza, hii nafasi nipewe mimi. Yatanazauna fi man yakfuluha minhum, walikuwa wanagombania nyumba ipi, chini ya uangalizi wa mtu gani mtoto huyu alelewe, mtoto wa Imran, Maryam. Walgharadu, na lengo la Allah kusema hivi, anna hadhihi al-akhbar, habari hizi tunazokusimlia ewe Muhammad, kanat wahyan, hizi zinakuja kwako kama wahi. Hujasoma kutoka kwenye kitabu chochote walichoandika watu wa historia. Habari hizi zinakuja kwako kama wahi, min indillahi alalimi alkhabir, kutoka kwa Allah anayejua kila kitu na anafahamu yanayojiri yaliyopo. Ruya, imesimliwa hadithi, anna Hannata hina waladatha, huyu mama Hanna alipomzaa mtoto wake huyu Maryam, lafatha fi khariqatin wa hamalatha ila almasjid, alimzongazonga kwenye nguo chakavu mama baada ya kumzaa mtoto wake, na ana nadhiri yake mwenyewe aliyoiweka kama tulivyoisikia. Alimzongazonga huyu mtoto kwenye nguo chakavu, akampeleka msikitini. Wa wadaatha inda alahbari, akamuweka mbele ya wanawachuoni wa zama hizo, watu wa dini. Wa hum fi baiti almuqdis, msikiti aliyompeleka mtoto huyu ni Baiti al-Muqdis, kibla cha mwanzo cha Waislamu. Kalhujjati fil Kaabati, kalhujbati fil Kaabati. Faqalat lahum, hii Baitul Muqdis ilikuwa ni kama ile kibla wanaoelekea watu pale Al-Kaaba.
Wakati huo ndo ilikuwa kibla. Kwa hiyo akampeleka mtoto wake, na pale kuna wanawavyuoni viongozi wa dini. Faqalat lahum, mama Hanna akawaambia wale viongozi wa dini, dunakum hadhihi nadhira, na kuachieni mtoto huyu, mie nimeweka nadhiri kwa Allah awe ni mtumishi wa ibada na mambo ya dini. Kwa hiyo nashusha nadhiri yangu. Fatanafasu fiha, wanawachuoni wale wakagombana au wakashindana pale, kila mmoja akasema namtakamie, namtakamie, nitamlea mie, nitamlea mie. Liannaha kanat tanbutu amamahum, kwa sababu ni kizazi chao, kazaliwa pale kwao na ndo wamekuja kukabidhiwa, yupo mbele yao mtoto. Thumma qtarau fakharajat fi kafalati Zakaria fakafalaha. Halafu kuondosha mzozo, wakapiga kura, iliyemwangukia kura anayestahiki kumlea, kura ikamwangukia Zakaria. Zakaria ndo akachukua jukumu la kumlea kama ilivyosimuliwa kwenye aya. Qala Ibn Kathir, mwanawachuoni Ibn Kathir amesema, wa innama qaddara Allahu kauna Zakaria kafilan laha, Allah amekadiria kuwa Zakaria ndiye awe mlezi wa mtoto huyu, lisaadatiha, kwa sababu ya utukufu wa huyu mtoto na malengo ya maombi ya mama yake na Zakaria nafasi yake kwa Mola wake. Akaonekana Zakaria, na Zakaria ni nabii miongoni mwa manabii, ni mtume wa Allah. Litaktabisa minhu, ameletwa huyu mtoto nyumbani kwa Zakaria ambaye ni nabii mtume, ili huyu mtoto apate malezi mazuri ya kimwili na ya kiroho pia, aandaliwe yafikie yale ambayo mama wa huyu mtoto aliomba, akuwe makuzi ya kiibada, aone katika nyumba hii ya mtume mambo yanayopaswa mtu muungwana kuwa nayo. Kwa hiyo akaletwa mahala muwafaka kabisa, hapa ndipo patakapokuwa mahala atakapolelewa, ili yaige yatakayokuwa yanapatikana mle. Ilman jamman, pale atapata elimu mjumuiko, elimu ya kutosha ya masala ya kiimani na masala ya miamala na mambo mengine. Wa ilman wa amalan saliha, pia atajifunza matendo mema nyumbani kwa nabii. Kwa hiyo atapata elimu ya maarifa ya mambo ya dunia yake na ya dini yake, na pia atapata kujifundisha practicing amali njema. Idh qalat almalaikatu, kumbusha pia katika hichi kitabu aliposema malaika, ya Maryamu, ewe Maryam, inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu. Mara nyingine hiyo malaika kaja kwa Maryam akamwambia, ya Maryam, ewe Maryam, inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu, Allah anakubashiria mtoto anayetokana na neno lake. Utapata mtoto kwa idhini ya Allah, si kwa kuolewa wala kuingiliwa. Inna Allaha yubashiruki, Allah anakubashiria bibie, bikalimatin minhu, kwa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, neno linalotokana naye utapata mtoto. Ismuhu, jina la mtoto huyo akishazaliwa, Almasihu, ataitwa Masihi Isa ibn Maryam, Isa mtoto wa kiume wa Maryam. Ubini wake ni mama yake, kwa sababu hana baba, kaitwa Isa ibn Maryam. Yani ismuhu, jina la huyo mtoto utakayempata, Isa, ataitwa Isa jina lake. Masihi ni sifa, mpakwa mafuta au msifiwa au vinginevyo. Walakabuhu almasihu, lakabu yake Isa huyu anaitwa Masihi. Wa nisbahu ila ummihi, kunasibishwa jina lake na mama yake, tanbihan ala annaha taliduhu bila abin, inaonyesha mtoto huyu mama atamzaa bila ya mashirikiano na baba. Kwa hiyo anatokana na Mariamu, kwa hiyo ni mtoto wa Mariamu.
Inafahamika hivyo eh? Jina lake ni Masihi, jina lake Isa, lakabu yake Masihi, mtoto wa Mariamu. Wajihan fi dunya wal akhirah, atakuwa na hadhi kubwa duniani na akhira. Yani sayyidan, atakuwa ni kiongozi mbele ya watu. Wa aziman fihima, na atakuwa ni mtu mkubwa duniani na akhira pia. Mote muwili yeye atakuwa ana hadhi kubwa. Wa minal muqarrabin, na huyu ni kiumbe miongoni mwa waliojikurubisha zaidi kwa Mola wao. Isa atakuwa ni miongoni mwa waliojikurubisha zaidi mbele ya Mola wao kwa utiifu na ibada, inda Allahi, mbele ya Allah. Wayukallimu nnasa fil mahdi wa kahla, pia sifa za mtoto wako huyu atakuwa na uwezo wa kuongea na watu. Yukallimu nnasa, atazungumza na watu, watu wazima na elimu zao. Fil mahdi, kuanzia atakapokuwa mchanga, wa kahla, mpaka utu uzima wake. Yani tiflan kabla wakti alkalami, ataongea akiwa mchanga kabla ya ule umri ambao watoto huanza kusema. Yeye atasema mapema tu, na akisema hasemi maneno ya kitoto, anasema maneno yaliyoenda shule, yanafahamika. Wayukallimuhum kahlan, na pia atasema nao atakapokuwa mkubwa. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, wa maanahu, maana ya maneno haya fil mahdi wa kahla, yukallimu nnasa fi hataini alhalataini, atakuwa na uwezo wa kuongea na watu kwenye hali zake hizi mbili zote. Kalamu al-anbiya, ataongea nao maneno ya unabii, si maneno tu ya ovyo ovyo ya mitaani. Kachukua chungwa, kala mayai, kafanyaje? Anaongea maneno mazima ya dini, min ghairi tofautin, pasi na kufanya makosa ya usemaji. Hamuna grammatical error, hakuna lahni, maneno yamenyooka masafi, yanaeleweka. Baina hali tufula, atakapokuwa katika hali ya uchanga, wa hali alkuhula, na hali ya utu uzima wake. Atakavyoongea kwenye uchanga wake ni sawa sawa na atakavyoongea atakavyokuwa mkubwa. Wala shakka anna dhalika ghayatun fil ijazi, na hili halina shaka kwa yoyote. Huu ni upeo wa juu wa muujiza, yani ni muujiza wa wazi. Kaja tu duniani na anaongea, inni abdullah atani alkitaba wajaalani nabiyya, mimi ni mja wa Allah, amenipa kitabu na kanijalia kuwa ni mtume, mtoto mchanga. Imesimuliwa vizuri zaidi kwenye Suratu Maryam. Kwa hiyo ni maajabu na zaidi ya maajabu, mtoto mchanga tena kazaliwa bila ya baba, baada ya kuzaliwa tu anaongea maneno mazuri mazima. Qalat, akasema mama Maryam, Rabbi, e Mola wangu. Kuna mjumbe hapa katumwa kwake malaika, lakini yeye maneno yake hamuambii malaika, hamuulizi huyo aliyetumwa, anaongea na Mola wake moja kwa moja, kama ambavyo tulivyoona Zakaria kasimama anasali, katumwa malaika aje amwambie Mola wako anakubashiria mtoto anaitwa Yahya. Zakaria naye moja kwa moja kaelekea kwa Mola wake akamwambia, Rabbi anna yakunu li ghulamun waqad balaghani alkibaru wa imraati aqir. Mola wangu, sasa hii mambo tena nitapata vipi huyu mtoto, na mimi umri wangu ndo huu mkubwa umeenda, na mke wangu tasa. Kwa hiyo hakuna wasita baina yake na Mola wake, anaongea moja kwa moja. Qalat, na huyu mama naye akasema, Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Bwana, anna yakunu li waladun, hivi nitapataje mimi mtoto? Walam yamsasni basharun, sijaingiliana na mwanamme, sijaingiliana na mtu, nitampataje mtoto? Yani kaifa yaatini waladun, mtoto huyu mimi nitampataje? Atakujaje mtoto kutoka kwangu? Wa ana lastu bidhati zaujin, na mimi sina mume, sijafanya ile sababu ya kupata ujauzito, mtoto nitampataje? Qala, Allah akasema, Kadhaliki, hivyo ulivyoambiwa ndo hivyo hivyo, hamna namna nyingine, ni hivyo hivyo ulivyoambiwa, utapata mtoto. Allahu yakhluqu ma yashau. Elewa uwezo wa Allah. Allah huwa anaumba atakacho, wakati wote akitaka kuumba kitu anaumba. Kwa hiyo ataumba kwako mtoto bila ile sababu ya kawaida ya kwamba lazima pawe na baba. Qala, kasema kadhaliki llahu yakhluqu ma yasha, kadhaliki utapata mtoto hivyo hivyo bila ya kuwa na mume. Allahu yakhluqu ma yasha, Allah anaumba atakacho. Kadhaliki, hivyo hivyo, Allahu yakhluqu ma yasha, Allah huumba anachotaka. Yani hakadha al-amru, mambo yako hivyo unavyoambiwa, utapata mtoto, utapata mtoto. Allah kaamua afanye hivyo. Allahu azimun, Allah ni mkuu, la yujizuhu shay'un, hakuna linalomshinda. Yakhluqu bisababin min alwalidaini wa bighairi sabab, Allah anaumba kiumbe mpya kwa sababu ya mbegu za wazazi wawili, lakini pia Allah anaweza kuumba kiumbe mpya pasi na sababu, kama alivyomuumba Adam, hana baba wala mama, kamuumba binadamu kamili, kakamilika na akili yake, anaongea, anaulizwa, anajibu. Baba hakuna, mama hakuna, yeye ndio wa kwanza, kaumbwa hivi hivi. Kwa hiyo Allah anaweza kufanya chochote, hata akitaka kumgeuza tu kiumbe huyu kutoka binadamu awe mbuzi, anaweza kufanya hivyo. Yaani yule aliyekwishaumbwa binadamu kumgeuza kama hao waliogeuzwa. Kwa hivyo Allah kaamua hivyo, na usishangae hili jambo ni jepesi. Allah hufanya anachotaka, huumba anachotaka. Hakadha al-amru, jambo liko hivyo. Allahu azimun, Allah ni mkuu. La yujizuhu shay'un, Allah hashindwi na jambo. Yakhluqu bisababin min alwalidaini, anaumba watu wapya kwa sababu ya kuwepo wazazi wawili. Wa bighairi sababin, pia anaumba Allah pasi na sababu iliyozoeleka. Idha qada amran, Allah anapoamua kufanya jambo, kama alipoamua kuumba mbingu wakati hazikuwepo, kazi ya giza tu, kun fayakunu, huwa mbingu ikawa. Kwa hiyo idha qada amran, Allah anapoamua chochote kile kutaka kufanya, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, husema tu, ni mujarradi wa kusema tu kuwa kitu fulani, basi kinakuwa. Yani anapotaka kufanya jambo Allah haagizii mali ghafi ikaangaliwa kwanza ubora wake, ikapimwa kwanza thamani yake, ikafanywa hivi, wakatafutwa wachoraji wa ramani kwanza. Hafanyi hivyo Allah. Akiamua kufanya kitu anafanya tu. Anamuumba kuku mpya akampa na rangi zake kwenye yai, na huoni kinachofanyika mle ndani, lakini anatoka kuku kishakamilika. Na mtu naye hivyo hivyo anaumbwa kizani kwenye mfuko wa uzazi, tumboni kwa mama yake, akasetiwa kila kitu, mifupa, mishipa, macho, masikio, utumbo na kila kitu, akatoka mtoto kakamilika. Lakini anaweza akamuumba pasi na hizi sababu zilizozoeleka. Kwa hiyo hili Allah kishasema anataka kufanya, atafanya. Kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, hivyo hivyo ulivyoambiwa ndo hivyo hivyo Allah huumba atakacho. Idha qada amran, anapoamua jambo Allah, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, huliambia ilo atakaloliwe kuwa na linakuwa. Yani idha arada shay'an, anapotaka jambo Allah kuliumba, hasala min ghairi taakhurin, hupatikanwa hilo jambo huwa pasi na kupoteza muda, pale pale tu analitengeneza linakuwa. Wala hajatin ila sababin, wala hapahitajiki sababu, koroga hichi changanya na hichi, hapana, hahitaji sababu, kinakuwa kitu. Yakulu lahu kun fayakun, ukiambia hicho anachotaka kuwa kitu fulani na kinakuwa. Malaika Anamwambia Maryam, na Maryam yanayomshangaza anauliza kwa Mola wake, jawabu anapewa. Wayuallimuhu alkitaba, bado ni maneno ya Allah, anamwambia mja wake Maryam kuhusu wasifu wa mtoto wake atakayepata. Atamuumba pasi na baba, njia iliyozoeleka. Wayuallimuhu alkitaba, alafu mtoto wako atakuwa msomi. Allah atampa ilmu ya kitabu, ataijua Taurati ya Musa aliyemtangulia, na atapewa kitabu cha kwake Injili, atavifahamu vyote na atavifanyia kazi. Wayuallimuhu alkitaba, tena mtoto wako huyu Allah atamuelimisha elimu ya kitabu, yani yuallimuhu alkitabati, atampa uwezo wa taaluma zote ambazo huanzia na kusoma na kuandika na kuhesabu. Walhikma, alafu pia mtoto wako huyu Allah atamfundisha hikma. Hikma pia ni maarifa ya kujua mbinu ya kusimamia jamii pana yenye watu wa tabia tofauti tofauti, mambo ya uongozi. Yani yuallimuhu sadada fil qawli wal amali au sunanil anbiya, Allah atampa umakini wa usimamizi kwenye kauli, matendo na mwenendo walokwenda nao manabii. Atakuwa ni kiongozi wa kuisimamia jamii yake kwa muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mienendo aliyowapa mitume waliopita. Mtoto wako atakuwa ni mtu wa kheri, atakuwa ni msomi na kiongozi mzuri tu kuwasimamia wenziwe. Wa Taurata wal Injila, tena mtoto wako atapewa uwezo wa kuijua Taurati aliyopewa Musa na kitabu chake yeye kitakuwa ni cha Injili. Taurati na Injili vyote alivibobea Nabii Isa. Wapi alisoma hiyo utajua wewe, lakini Allah kampa mwenyewe elimu ya kujua hivyo vitu. Yani wayajaluhu yahfadhu taurata wal injil, mtoto wako utakayezaa bibie, Allah atamjalia awe na uwezo wa kuihifadhi Taurati na uwezo wa kuihifadhi Injili. Qala Ibn Kathir, amesema mwanawachuoni Ibn Kathir, waqad kana Isa yahfadhu hadha wa hadha, Isa alikuwa anasoma vitabu vyote viwili na anavihifadhi vyote kichwani. Taurati imo, Injili imo, na anahukumia hukumu za Allah kupitia hivyo vitabu viwili. Wa rasulan ila bani Israil, na mtoto wake ni mtume atatumwa na Allah kwa bani Israil, kwa taifa la Israil. Wa rasulan, mtoto wako huyu ni rasul miongoni mwa rusulillahi, ila bani Israil, atatumwa kwa bani Israil. Yani wayarsaluhu rasulan, Allah atamtuma awe ni mjumbe wake, ila bani Israil, kwa taifa la Israil. Qailan lahum, atatumwa kwa banu Israili awaambie hivi, rasulan ila bani Israil, atakuwa ni mjumbe wa Allah katumwa kwa banu Israil. Qailan lahum, atatumwa awaambie hivi, inni qad ji'tukum biayati min rabbikum, mimi sikuja mwenyewe mwenyewe tu, nimetumwa na nimekuja na ishara kutoka kwa Mola wenu zitakazokusaidieni kujua kwamba mimi nimetumwa kweli. Nitakayoyasema, nitakayoyafanya si kwa uwezo wangu, nimetumwa. Inni qad ji'tukum biayatin min rabbikum, mimi nimekujieni na ishara kutoka kwa Mola wenu. Muujiza huwa ni kitu cha kuwasaidia watu kujua huyo anayetufanyia hili, anayetuambia hivi, hili sio lake, katumwa na mwenye uwezo wa kila kitu. Yani kawaambia Isa watu wake, bi anni qad ji'tukum bialamatin, mimi nimekujieni na alama, tadulu ala sidqi, alama hiyo mkiizingatia inaashiria ukweli wa ninayoyasema, hayatoki kichwani mwangu. Mkizitizama hizo alama nilizokuja nazo mtafahamu ukweli wa ninachokwambieni. Wa hiya ma ayyadani Allahu bihi, ishara yenyewe au alama yenyewe ni vile vitu alivyonipa Allah kama visaidizi. Minal mu'jizati, katika miujiza. Nitafanya mambo Hayafanyi binadamu wa kawaida hata awe msomi namna gani, lakini siyafanyi mimi, nawezeshwa na aliyenituma nikufanyieni hivyo ili muamini kwamba nimetumwa, na aliyenituma ana uwezo wa kila kitu. Wa ayatu sidqi, nikifanya mambo hayo ni ishara ya ukweli wangu kwamba ninachokwambieni ni kweli, sizui, nimetumwa. Anni akhluqu lakum, katika ishara au alama nitakazo kuonyesheni ili muamini nimetumwa na mwenye uwezo. Anni akhluqu lakum, mimi nitakuumbieni. Khalqu ni kutengeneza kitu ambacho hakikuwepo. Umefahamiana? Nitatengeneza kitu, umbo ambalo jipya halikuwepo, na mnaona ninatengeneza. Minatini, kutokana na udongo wa kawaida. Yani anachukua udongo, anatia maji, anafinyanga, anatengeneza shape ya kitu. Kitu hicho mnakifahamu. Kwa hiyo nitakuwa ninafanya vitu si kwa uwezo wangu, halafu vitakuwa ishara ya kwamba huyo mwenye uwezo ndo kaniwezesha, ili nyinyi muniamini. Anni akhluqu lakum minatini, mimi nitakuumbieni kutokana na udongo, kahaiati tairi, umbo kama la ndege, ndege hawa wanaoruka. Nitachukua udongo ni ushepu kama ndege hivi, nitengeneze kichwa, miguu, mbawa na nini, lakini ndo udongo umefinyangwa, itakuwa ni kama kisanamu cha ndege. Kahaiati tairi, kama sura ya ndege. Yani usawiru lakum minatini, nitakutengenezeeni sura kutokana na udongo, mithlu surati tairi, kama sura ya ndege. Takitengeneza kibadi mchele hapa kwa udongo, nikifinyange finyange, kitakuwa ni kisanamu cha udongo. Lakini kwenye kisanamu hichi, faanfukhu fihi, nitakipulizia, nitakipuliza hichi kisanamu, fayakunu tayran biidhnillah, kitabadilika kuwa ni ndege kweli kwa idhni ya Allah, aruke huyo, na nyie mnaona. Natengeneza sanamu ya udongo, halafu haina uhai, nitaipuliza kwa uwezo wa Allah, itageuka kuwa ndege kweli, aruke. Sasa hapo ndo watu wengine wanasema ndo Mungu huyu, kaumba bwana, hey, kafufua waliokufa, kaponyesha maradhi yasiyotiba. Ah, huyu Mungu. Nyie vipi? Lakini mnafahamu hayo maandiko? Maana Taurati imeandika huo wasifu, Injili imesema, Qur'ani ndo hii inasimulia. Hamuamini vitabu vyote, mnaamini akili zenu. Nyie vipi? Mpo makini? Nitatengeneza kitu kutokana na udongo, halafu nitakipulizia na kitakuwa ni kiumbe hai kweli, lakini biidhnillahi. Na vitabu vyote vinazungumza hivyo, Taurati, Injili, Qur'ani, kwa idhini ya Allah, sio kwa uwezo wake yeye. Hajasema nitafanya mimi. Anachofanya yeye ni kuchukua udongo mkavu, akautia maji, akaufinyanga, akajitahidi kutengeneza shape, kikawa kisanamu. Halafu anapuliza kwa uwezo wa Allah, anakuwa ni ndege kweli, anaruka. Faanfukhu fihi, nitapuliza kwenye hicho nilichofinyanga, fayakunu tayran biidhnillahi, atakuwa ni ndege kweli kwa idhni ya Allah. Anfukhu fi tilka surati, nitapuliza kwenye hiyo picha ya kisanamu, fatusbihu tayran biidhnillah, atageuka kuwa ni ndege kweli kwa idhni ya Allah. Allah ndo muumbaji, sio mimi. Hicho ni ishara inayoonyesha Allah kaniwezesha nikufanyieni hivi ili mpate kufahamu, kuamini kwamba kanituma kwenu. Kama maprofesa simnao, wataalamu simnao, wabunifu simnao, wanao uwezo wa kufanya hichi kitu? Hakuna mwenye uwezo wa kufanya hichi. Mwenye uwezo wa kufanya hichi ndo anakifanya kwa kupitia mimi ili muniamini alichonituma. Qala Ibn Kathir, mwanachuoni Ibn Kathir amesema, Wakadhalika kana yafalu, na vivyo hivyo alikuwa anafanya. Yusawiru minatini, anatengeneza kitu akakipa sura, shepu kutokana na udongo. Shaklu tairi, shepu ni kama ya ndege. Thumma yanfukhu fihi, alafu anampuliza yule ndege wa sanamu. Fayatiru ayanan, anaruka mbele ya macho ya watu, huyo anakwenda zake. Biidhnillahi, lakini hayo yanafanyika kwa idhni ya Allah azza wa jalla. Alladhi jaala hadha mu'jizatan lahu, Allah ndiye aliyejalia huu uwe ni muujiza kwa mtume wake huyu, iwe ni kisaidizi cha watu kumfahamu na wamwamini. Mu'jizatan lahu ni muujiza kwa mtume wake huyu, tadullu ala annahu arsalahu, muujiza huu unaonyesha dalili kwa watu wa kawaida kwamba huyu kiumbe mwenzetu Allah kamtuma, kamuwezesha hili tuone uwezo wake kwa kupitia huyu kiumbe wake. Ndo maana ya muujiza. Wa hadhihi almu'jizatu alula, huu ndo muujiza wake wa kwanza, kutengeneza vitu kwa sura ya kitu fulani halafu kikawa kwa idhni ya Allah. Mwingine, wa ubri'ul akmaha wal abrasa, pia nitakuwa na uwezo wa kuwaponyesha watu wenye magonjwa yasiyotiba. Kulikuwa kuna maradhi hakuna mtaalamu yote duniani anaweza kuyatibu. Yaani wewe ukiwa na maradhi hayo ndo unakufa nayo. Yeye akapewa uwezo wa kuyatibu, kwa hiyo akawa ni daktari, akawashinda madaktari wa zama hizo. Wa ubriu, nitawaponyesha, nitawatibu. Al-akmaha wal abrasa. Akmah ni mtu ambaye kazaliwa kipofu, kaja duniani macho hana kabisa, haoni. Yeye anamtibu, anakuwa na macho na anaona. Hakuna daktari specialist yoyote anaweza kufanya hivyo. Mtu kazaliwa hana macho akafanyiwa upasuaji akapewa macho. Sijui kama sasa ishavumbuliwa hiyo teknolojia. Maana wengine wanawekewa macho ya mbuzi, wengine wanapewa macho ya, sijui kama yanaona, lakini yeye alikuwa anafanya hivyo. Mtu kazaliwa haoni, yeye anamtibu, anapata macho na anaona. Wal abrasa, mtu mwenye ugonjwa wa mbaranga, ni magonjwa ya ngozi, ana mabaka mabaka mabaka, hayana tiba. Yeye anamtibu, anakuwa na ngozi yake fresh kabisa kama watu wengine. Yani anasema Nabii Isa, wa ushfi alladhi wulida a'ma, nitakuwa na uwezo wa kumponesha yule aliyezaliwa kipofu. Kama ushfi almusabu bilbarasi, kama ninavyo uwezo wa kumtibu aliyesibiwa na magonjwa ya baranga, magonjwa ya ngozi. Wa hadhihi almu'jizatu thaniya, huu ni muujiza wa pili wa Nabii Isa, anatibu magonjwa sugu ambayo kwa wakati huo hayana dawa. Wa uhyi almauta biidhnillahi, pia nitakuwa na uwezo wa kuwafufua waliokufa kwa idhni ya Allah. Ana uwezo wa kwenda kwenye kaburi la siku nyingi au miaka mingi, akamuamsha aliyelala hapo, akaongea naye na watu wanasikia conversation, halafu akamrejesha, kwa sababu wale kwenda akhera tena riziki zake huku zimekwisha. Umefahamiana? Lakini alikuwa anafanya hivyo. Kama wakati mmoja inasemekana alikwenda kwenye kaburi la Sam bin Nuh, akawauliza wanafunzi wake, mnajua aliyelala hapa? Hatumjui. Ile hadithi nilokuambieni ya gharika ya wakati wa Nuhu mnaikumbuka? Eh? Basi huyu ni mmoja katika watoto wake. Hebu tumuulize atupe ile story yenyewe ilivyokuwa, mambo yalivyokuwa kabla na wakati wa tukio na baada ya tukio la kughariki kwa watu. Huyo atakuwa anafahamu. Akamuamsha pale kwenye kaburi lake, akaja kizee, kajamvi, kachoka choka mbaya mnasema. Akamuuliza, wewe ni nani? Akajibu, ni mmoja katika watoto wa Nabii Nuhu. Naam.
Hebu tusimlie hali ilikuwaje kabla ya gharika, wakati wa gharika. Jamaa akatiririsha stori zote na wanafunzi wake wanasikia, anamhoji na yule jamaa anajibu, anamhoji anajibu. Ulipokwisha muda wao wa maongezi, akamrejesha akamwambia, ala mwalimu, si tumchukue aende nyumbani kidogo akawasimlie na jamaa zetu? Akaambia, nyewe mtamchukuaje mtu ambaye riziki zake zimeisha hapa duniani? Huyu si wa kurudi tena huku, nimemchukua mumsikie wenyewe tu anavyojibu. Basi alikuwa anafanya hivyo. Wa uhyi lmauta biidhnillahi, nitawahuisha waliokufa, na hili silifanyi kwa uwezo wangu, kwa idhini ya Allah nitafanya. Kwenu nyinyi iwe muujiza wa kukufahamisheni ninayafanya haya kwa uwezo wa aliyenituma, ili ukusaidieni huu muujiza kuniamini. Uhyi ba'd almauta, nitakuwa ninawahuisha baadhi ya watu waliokufa. La biqudrati, si kwa uwezo wangu, lakini nitafanya hivyo bimashiati llahi wa qudratihi, kwa kutaka Allah na kwa uwezo wa Allah ndo nitafanya. Yani niombe nifanye, fanya. Basi nikifanya kwa idhini yake ananiwezesha, jambo linakuwa. Kasema la, sina uwezo wa kufanya. Waqad ahya arba'ata anfusin, katika maisha yake Nabii Isa aliwahuisha watu wanne waliokwisha kufa. Aliwahuisha watu wanne. Azar wa kana sadiqan lahu, alimuhuisha mtu mmoja anaitwa Azar, huyu alikuwa ni rafiki yake, alifariki akamuhuisha. Wa ibnu al-ajuzi, na mtoto mdogo wa mama kizee. Kulikuwa na mama mtu mzima, mtoto wake mdogo alifariki, akamfufua. Wa bintu al-ashir, na binti huyo anaitwa bintu al-ashir, watatu huyo. Wa Sam bin Nuh, na wanne ndo huyo Sam bin Nuh. Kawafufua hawa kwa muda, halafu akawarejesha katika hali yao, kuwaonyesha uwezo aliyowezeshwa na Allah uwasaidie walio hai kufahamu huyu kweli ni mtume wa Allah, kapewa miujiza, iwasaidie ile miujiza kumfahamu na kumkubali. Hakadha dhakara al-Qurtubi wa ghayruhu, hivi ndivyo alivyotaja Qurtubi na wanawachuoni wengine wa history wamesema hivyo. Wakarara lafdhu biidhnillahi, kila anaposema nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi, analikariri tamko biidhnillahi, biidhnillahi. Pia haikusaidia kitu, watu wanasema yeye ndo Mungu mwenyewe. Unaona maajabu ya viumbe. Linakaririwa tamko alilosema yeye mwenyewe, nafanya hivi kwa idhini ya Allah, dafaan litawahumi luluhiyya. Hii yeye binafsi kaweka iwe kinga, wasije wakamtuhumu ana uwezo wa Mungu wakati yeye uwezo huo hana. Nafanya hivi kwa idhini ya Allah, kwa kuwezeshwa na Allah, kwa kusaidiwa na Allah. Watu wasije wakatuhumu labda yeye ana uwezo mkubwa wakati uwezo huo hana. Wa hadhihi almu'jizatu thalitha, huu ulikuwa ni muujiza wa tatu wa kufufua waliokufa. Na muujiza wa nne, wa unabbiukum bima taakuluna wama tadakhiruna fi buyutikum, nitakuwa na uwezo wa kukujulisheni mlivyokula na mlivyoweka hakiba nyumbani kwenu. Yani mnakuja msikitini, mnakutana naye, mnaongea, mnachukua masomo, anao uwezo wa kukwambia wewe umekula ubwabwa leo na mbuzi, nyama ya mbuzi, wewe umekula ndizi umeichanganya na maharage, wewe umekula hivi. Ana uwezo huo, sio wa kukwambia hivi tu ukaona labda anaangalia tumboni. Aa. Na kama umetoka maili 6, 10, 20 nyumbani kwako, anakwambia akiba ya chakula ulionayo nyumbani. Na hana UPS hana satellite, hana chochote.
Alikuwa na uwezo huo. Huko mbele yake mnaongea, lakini anakupa na taarifa zako zilizo mbali. Yani wa ukhbirukum, nitakuwa ninakujulisheni bilmughayibati min ahwalikum, mambo yaliyofichikana kwenye hali zenu, allati, mambo ambayo la tashukuna fiha kaan yakhbarani shakhsun, nitakupeni taarifa za mambo ambazo hamtakuwa na uwezo wa kunishakia, labda kuna mtu kanijulisha. Nasema huyu bila shaka kaambiwa na fulani. Nitakuwa ninakujulisheni mambo yaliyofichikana yanayowahusu bila ya kunitilia shaka kuwa labda nimeambiwa na fulani na fulani. Bima akala, nitamjulisha mtu alichokula, wa madakhara, na alichoweka hakiba nyumbani, fi baitihi, katika nyumba yake. Wa hadhihi hiya almu'jizatu rabi'a, huu ni muujiza wa nne. Inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin, hakika katika haya yote nitakayofanya mbele yenu mkaona ni ishara tosha kwenu kwamba mimi nimetumwa. Isa anawaambia watu wake, inna fi dhalika, katika haya mtakayoniona nayo nafanya, la ayatan lakum, ni ishara, ni muujiza, ni alama ya kukusaidieni nyinyi kufahamu kuwa nimetumwa au nimewezeshwa. In kuntum mu'minin, kama ni waumini kweli. Kama ni waumini kweli, aminini na mulainike kwa hivi visaidizi nilivyopewa. Fima ataitukum bihi, kwenye haya niliyokujieni nayo, minal mu'jizati, katika miujiza, alamatun wadihatun, hii ni alama ya wazi kabisa, tadullu ala sidqi, inayoonyesha dalili ya ukweli wangu kwenu. In kuntum musaddiqina biayati llahi, kama nyinyi ni kweli mnasadiki aya za Allah, basi sadikini ninachokwambieni. Thumma akhbarahum, halafu akawajulisha annahu jaa muayidan lirisalati Musa, akawajulisha kwamba yeye kaja kapewa risala, ni mtume, lakini anakuja kusaidia kazi ambayo alifanya Musa. Yeye atafanya kazi ile ile aliyoifanya Musa mtangulizi wake. Faqala, akasema Nabii Isa, wa musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, mimi nimekuja na nimepewa kitabu cha Injili, lakini nitaya practice. Tasdiq ni practicing. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nitayafanyia kazi kwa vitendo maagizo niliyoyakuta kwenye kitabu cha kabla yangu cha Taurati. Yani wajiitukum musaddiqan lirisalati Musa, nimekujieni mbele yenu ni mtume niliyetumwa kwa Allah, kutoka kwa Allah, lakini nitayasadikisha aliyokuwa nayo Musa, nitausadikisha utume wa Musa. Muayidan lima jaa bihi fi Taurati, pia nitakuwa ni msaidizi wa Musa kwa kuyatendea kazi yaliyokuja kwenye kitabu chake cha Taurati. Waliuhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, kuna mambo katika wakati wa Musa yameharamishwa kwenu kwenye Taurati, lakini wakati wangu mimi nitapewa ruhusa ya kuyahalalisha. Baadhi ya mambo mlioharamishiwa mimi nitayaruhusu. Sharia huwa inabadilika kwa mujibu wa mazingira. Wakati fulani mtakatazwa kitu fulani, unakuja wakati mwingine mnaruhusiwa. Au wakati fulani mliruhusiwa kitu fulani, unakuja wakati mwingine kwa mujibu wa haja inabidi mzuiliwe, mkatazwe. Kwa hiyo kaja Nabii Isa akaambiwa, katika mambo nitakayofanya kwenu, waliuhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, nimekuja ili niwahalalishie baadhi ya mambo ambayo huku nyuma mliharamishiwa. Waliuhilla lakum ba'dha ma kana muharraman alaikum, nimekuja nikuhalalishieni baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yameharamishwa juu yenu. Fi shariati Musa, wakati wa sharia ya Musa. Qala Ibn Kathir, amesema mwanawachuoni Ibn Kathiri, wa fihi dalilun ala anna Isa nasakha ba'd shariati Taurati. Kwenye maneno haya kuna dalili ya kwamba palifanyika naskhi wakati wa Nabii Isa katika baadhi ya sharia za Taurati. Wa huwa sahihu, na hii ni sahihi kabisa, hichi kitu kilifanyika.
Wajitukum biayati min rabbikum, pia nimekujieni na miujiza kadhaa kutoka kwa Mola wenu. Yani jitukum bialamatin shahidatin ala sihhati risalati, nimekujieni na alama zinazoshuhudisha ukweli wa utume wangu kwenu. Wa hiya ma ayyadani Allahu bihi min almu'jizati, ni vitu mbalimbali ambavyo Allah kanipa ni visaidizi vyangu katika miujiza. Wakarara ta'yidan, hili amelikariri baada ya kuitaja hiyo baadhi ya miujiza huko juu, anakariri ili kuongeza nguvu tu. Nimekujieni na miujiza, ni ishara au dalili ya kuonyesha ukweli wa kile ninachokuambieni kuwa mimi nimetumwa. Jiitukum bialamatin shahidatin ala sihhati risalati wa hiya ma ayyadani Allahu bihi min mu'jizatin wa karrara ta'yidan, nimekujieni na alama inayoonyesha ushahidi na usahihi wa utume wangu kwenu kwa yale aliyonisaidia Allah katika miujiza. Amelikariri kwa kuonyesha uzito au mkazo. Fattaqullaha wa atiuni, basi enyi jamaa zangu wana wa Israeli, mcheni Allah. Hakusema niabudieni mimi, kawaambia fattaqullaha, mcheni Allah, fateni maagizo yake na muyafanyie kazi. Na ili muwe mnafata maagizo ya Allah na kuyafanyia kazi, wa atiuni, nitiini mimi vile ninavyokuamrisheni. Anayoyataka Allah mimi ndo kanifundisha nikufahamisheni, kwa hiyo nyinyi munifuate mimi, ndo ninayekuelekezeni. Allah anataka hili na hataki hili. Fattaqullaha wa atiun, yani khafullaha, ogopeni kumwasi Allah, wa atiu amri, na nikikufahamisheni jambo nisikilizeni, mimi ndo nimeambiwa nikufahamisheni. Inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'buduhu, Allah ndiye bwana wangu na bwana wenu, Mola wangu na Mola wenu. Acheni kuabudiana wenyewe kwa wenyewe, muabudieni Mola wenu. Inna Allaha rabbi wa rabbakum, Allah ndiye Mola wangu mlezi na ndiye Mola wenu. Faabuduhu, basi acheni kuabudu vitu tofauti tofauti, nyote muabudie yeye. Ndo Uislamu. Ana wa antum sawaun, mimi na nyinyi ni sawa sawa mbele ya Mola wetu. Fil ubudiyya, sote ni waja wa Allah. Mimi ni Abdullah na nyinyi ni ibadullah. Ana wa antum sawaun fil ubudiyyati lahu jalla wa ala, mimi na nyinyi tuko sawa sawa kwa utumishi mbele ya Mola wetu Allah jalla wa ala. Hadha siratu mustaqim, kuishi binadamu maisha ya ibada, akajua nimeumbwa na nani muumba wangu akamwabudia. Hadha siratu mustaqim, hii ndo njia iliyonyooka. Fa inna taqwa Allahi wa ibadatihi, kumcha Allah na kumwabudu Allah, hiyo ndo njia iliyonyooka. Wa iqrari biwahdaniyatihi, na kiumbe kukubali kuwa anayestahiki kuabudiwa ni Allah peke yake, asishirikishwe. Huwa tariqul mustaqim, hii ndo njia iliyonyooka. Alladhi la ijaja fihi, ambayo haina pogo, haikupinda. Kwa hiyo anayetaka kujisikia kanyooka, kafata utaratibu, aishi maisha ya kumwabudu Mola wake, amche Mungu na awe amche Mungu na amwabudu huyo Mungu. Hiyo ndo njia iliyonyooka. Ukiikosea hiyo, umejiharibia mwenyewe future yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh qalat almalaikatu, kumbusha aliposema malaika, ya Maryamu inna Allaha astafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin, ewe Maryam, Allah amekuteua na amekusafisha, amekutakasa, amekuteua wewe kuwa na hadhi juu ya wanawake wengine. Ya Maryamu, ewe Maryam, uqnuti li rabbiki, kuwa na utiifu kwa Mola wako, wasjudi na usujudu, warkai maa rakiin, na urukuu pamoja na wenye kurukuu, yani shiriki sala za faradhi kama wanavyoshiriki watu wengine. Dhalika min ambai lghaibi nuhihi ilaik, hizi ni katika habari za ghaib tunakufunulia wewe Muhammad. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum, hukuwepo pamoja nao walipotupa kalamu zao kupiga kura. Ayuhum yakfulu Maryam, Kumtafuta yupi kati yao amlee Maryam. Wama kunta ladaihim idh yakhtasimun, na wala hukuwepo pamoja nao pale walipozozana nani amlee. Idh qalat almalaikatu, kumbuka aliposema malaika, ya Maryamu inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu, Allah, ewe Maryam, Allah anakubashiria kupata mtoto anayetokana na neno linalotoka kwake. Ismuhu, mtoto huyo jina lake Almasihu Isa ibn Maryam, ni Masihi Isa mwana wa Maryamu. Wajihan fi dunya wal akhirah, atakuwa ni kiongozi mbele ya watu wengine duniani na akhira. Wa minal muqarrabin, na atakuwa ni katika watu walio karibu na Allah kwa utiifu wao, mtu mnyenyekevu. Wayukallimu nnasa fil mahdi wa kahla, ataongea na watu tangu uchanga wake mpaka ukubwa wake. Wa minas salihin, na atakuwa ni miongoni mwa watu wema. Qalat Maryamu, alipoambiwa bishara hiyo akauliza kwa Mola wake, rabbi anna yakunu li waladun, Bwana wangu nitapataje mtoto? Walam yamsasni basharun, na sijajumuika na mwanamme mimi, sijakutana na mtu tukafanya ile sababu ya kupata mtoto. Qala, Allah akasema, kadhalika llahu yakhluqu ma yasha, utapata hivyo hivyo mtoto, maana Allah huumba atakacho, ataumba kwako mtoto. Idha qada amran, Allah anapoamua jambo, fa innama yaqulu lahu, ni mujarradi wa kuliambia kun fayakun, kuwa alafu linakuwa. Wa yuallimuhu alkitaba walhikma, mtoto wako huyu Allah atamfundisha elimu ya kusoma na kuandika na zinazozaliwa na kusoma na kuandika. Atampa na elimu ya uongozi, atamfundisha na kitabu cha Taurati na Injili, wa Taurata wal Injil, na Taurati na Injili. Wa rasulan ila bani Israil, mtoto wako wewe atakuwa ni mtume kwa Banu Israil. Tutamtuma kwa Banu Israil akawaambie hivi, qad ji'tukum biayati min rabbikum, mimi ni ndugu yenu, nimekujieni na ishara kutoka kwa Mola wenu. Anni akhluqu lakum min atini, mimi nitakutengenezeeni kutokana na udongo, kahaiati tairi, kama umbo la ndege hivi. Fa anfukhu fihi fayakunu taira, nikipuliza kwenye hiyo sanamu ya ndege atakuwa ndege kweli, biidhnillahi, kwa idhni ya Allah. Wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta, nitawaponyesha vipofu na wenye magonjwa ya ngozi na nitawahuisha waliokufa. Yote hayo biidhnillahi, kwa idhni ya Allah. Wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, na nitakuwa na uwezo wa kukuambieni mlichokula na mlichoweka hakiba nyumbani kwenu. Inna fi dhalika la ayatan lakum, yote haya ni ishara kwenu. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, aminini. Wa musaddiqan lima baina yadayya min at-taura, na mimi pia nitakuwa ni mwenye kuyasadikisha maagizo ya kitabu kilichonitangulia kabla yangu cha Taurati. Waliuhilla lakum, na pia nitawahalalishia baadha alladhi hurrima alaikum, baadhi ya vitu mulivyokuwa mmeharamishiwa. Wajitukum biayati min rabbikum, na nimekujieni na hiyo miujiza kutoka kwa Mola wenu. Fattaqullaha wa atiun, basi ebu mcheni Allah na nisikilizeni, nitiini, napokuagizeni jambo fateni. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, hakika Allah ni Mola wangu na ni Mola wenu. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, Allah ndiye Mola wangu na ndiye Mola wenu. Faabuduhu, basi nyinyi kama viumbe mnapaswa mmwabudu muumba wenu. Hadha siratun mustaqim, hii ndo njia iliyonyooka. Sasa wacha viumbe wamwabudu kiumbe, wao wanasema ndo Mungu mkuu na mwokozi wetu, yeye mwenyewe kashakataa. Na siku ya mkutano mkuu, siku ya mahakama kuu, atakwenda kuhojiwa, atakataa pia. Kwa leo inshallah tufike hapa, tutakuja kuendelea na aya ya 52 kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala.
Mwalimu kidogo, asalamu alaykum. Kama
Naam. Aha.
Baada Nabii Isa kuongea uchangani, mwingine ambaye aliongea uchangani Allah alimjalia.
Wako kwa mujibu wa hadithi. Muulizaji anauliza baada ya huyu Nabii Isa kuongea akiwa mchanga, wako wengine? Kwa mujibu wa hadithi wako wengine wameongea wakiwa wachanga. Baada ya Nabii Isa kuna na mwingine aitwa Sahibu Jureij, na mwingine watatu ni yule mtoto wa msusi wa Firauni. Lakini pia katika hadithi kuna mwingine amemsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa akapakatwa na mamake ananyonya, lakini huyu hatukuambiwa wa umati gani na alikuwa na umri gani, lakini ni mtoto wa kunyonya. Bainama mraatun turdi'u ibnaha, hadithi inasema wakati mmoja kuna mwanamke alikuwa ananyonyesha mwanawe wa kiume. Idh marra biha rakibun, tahamaki huyu mama yuko nje nyumbani kwake kapakata mwanawe ananyonyesha, akapita mbele yake mpanda farasi njiani. Jamaa akatupia pamba zake za nguvu, kaweka na mapambo yake mengine, anatembea kwa fahari mitaani. Mama yote humpendelea mtoto wake kheri, tofauti na mtoto anavyoona huyu dingi tena aondoke. Yule mama alipomuona yule mpanda farasi ni mama Muislamu, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allahumma la tumitibni hata yakuna mithlahu, Mola wangu usije ukamfisha mwanangu mpaka awe kama huyu bwana. Faqata arradaa, yule mtoto akaacha ziwa. Faradda duaa ummihi, akajibu dua ya mamake, akairadi dua ya mamake, akasema Allahumma la tajalni mithlahu, e Allah usije ukanijalia mie mfano wa huyo mtoto ananyonya. Akaipinga ile dua ya mamake. Thumma rajaa ila thadi, halafu akarudi kwenye chuchu akanyonya. Wamurra bimraatin yajurunaha, halafu muda ule ule pale pale yule mama akakaa, watu wa mjini wakampitisha mwanamke mmoja, wanamburuza, wanamburuza, wanamkashifu, wanamtukana. Yakuluna laha innaha tazni wa yakuluna innaha tasriqu, wengine wanasema huyu mzinifu, huyu mwingine huyu mwizi. Yule mama huruma ikamjia kwa mwanawe, akasema Allahumma la taj'alibni mithlaha, ewe Allah nakuomba usije ukajalia kwa mwanangu mfano wa hili jambo. Mtoto tena akaacha ziwa, akairadi dua ya mama yake, akasema Allahumma ja'alni mithlaha, ewe Mwenyezi Mungu nijalie mfano wa huyo anayepitishwa hapo. Alafu akarudi kwenye chuchu ananyonya. Kwa hiyo hizi hadithi ziko nyingi kwamba wako ambao kwa uwezo wa Allah waliongea wakati wakiwa wachanga. Alafu Mtume akafafanua akasema, yule bwana mpanda farasi aliyekataa dua ya mamake asiwe kama mfano wake, yule alikuwa ni kafiri dhalimu. Kwa hiyo karadi dua ya mamake kwamba asijaliwe mfano wa huyu, huyu ni kafiri mwenye gogi, majivuno, dhalimu, ndicho alichokikataa. Na huyu mwanamke waliokuwa wamempitisha wanasema kaiba kazini, ni mambo ya mjini tu kutupiana kesi, sijui watu gani kawakosea, wanamsingizia, wanamwambia hivyo kazini kaiba. Fatakulu hasbi Allah. Yule mwanamke maneno yake alikuwa anasema tu hasbi Allah, hasbi Allah. Ndio maana yule kijana akasema bora niwe kama huyu nidhulumiwe nikiwa katika haki. Sijui imeridhisha. Haya. Naam Sheikh.
Yule aliyofufuliwa Sam Nuh, yule aliyompiga Nabii Nuhu mwanawe ndio huyu.
Naam.
Huyo Sam Nuh aliyofufuliwa Nabii Isa ndio huyo aliyompiga Nabii Nuhu ndiye aliyosoma
Ah. Ah. Ah, si. Huyo alikuwa pamoja na babake. Yeye kaulizwa tu ile full story ilivyokuwa.
alikuwa pamoja na babake.
Alikuwa ni mtu wa kheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.